Mtu mwenye ndevu ya vipere mbele ya mtu yule hujui tunasali naye.
Ah, mkuu samani lakini.
Samani ya nini unakaa unaye pepepe? Leta hiyo kitu yako. Jambo dogo tu ndio yani ilianza kusema uliniambia ni shilingi ngapi?
Hii shilingi 5,000.
Sasa kijana,
Eh? Samani kijana.
Eh?
Shalom.
Shetani tu amenipitia baba.
Shalom.
Amen.
Mzee langu sasa.
Huyu ni Shalom mwenzangu.
Karibu na shule. Pipi, biskuti ni vitu ambavyo vitakuwa viwe vingi. Eh. Alafu umeniletea mchele umenyambuka nyambuka. Lete mchele wa Mbarali, Ubaruku, Rujewa huko. Mtimbila. Unaleta mchele wa wapi? Singida kuna alizeti. Hamna mchele. Mikate nimekwambia mitatu. Aina tatu tofauti. Lete yenye stress 8, yenye stress 12, yenye stress 6. Hizi clips lete za Kisarawe.
Unaongea na simu nini watu sikilize wateja. Toka nimekuja hapo unaongea na simu.
Ngoja kuna mteja, ila wewe lete mzigo, kuna mteja samani.
Wewe unauza simu hapa.
Mkuu samani bwana, nilikuwa naona order.
Usiniite mkuu. Hizo ni dalili za kimaskini, unaniita mkuu. Nimekuja muda wote hapa nafika unaongea na simu tu nasalimia watoto.
Kiongozi. Order unajua.
Hayo maisha kabla wa vijana hawajafika wengi hapo.
Karibu.
Nisaidie kinga.
Naam.
Nisaidie kinga.
Kinga.
Kinga. Gambuti, gambuti. Vitu vya kuvaa hata kama kuna
Sasa mzee, kwa mfano unaona hapo duka linalofuata wanauza raincoat na gun boot, vitu vya mvua vile.
mimi nataka kinga ya kiutu uzima.
Kinga.
Yaani sehemu hata kama kuna miiba, sehemu hata kama kuna kitumbo kimeweka kinga ya kiutu uzima, yani ina ni
Ah. Nimekuelewa. Unataka chanjo?
tumia akili wewe, kinga nachokwambia kinga ya kujikinga mimi kama kuna sehemu kuna matundu nini nini, para miiba michanga, kile kitu cha kuvaa mtu kujisitiri afya yake.
Kinga gani mzee? Mzee wangu, nenda straight. Mimi sio wa kujua maneno mengi ya mjini.
Basi nataka ile wanaosema pipi lazima ifungwe kwenye karatasi, karatasi la pipi mimi ndo nalotaka nikafunge nikalie pipi
Basi. Ngoja. Mzee, angalia mzee.
haraka kabla hawajaja.
Kuna hizi,
Sasa mfano wake na kenyewe ni kama aka. Sasa ile yenyewe ile ambayo sisi tuna sio hizo, nataka so basi kwa lugha nyepesi tu nisikuvuruge sana kichwa, nipatie socks.
sio hizi tena.
Ule wimbo nasikia mambo mambo kwa socks. Nisaidie socks.
CD. Sasa mzee, duka la CD umeacha hapo.
So CD, nipatie socks.
Kwani ngoja mzee wangu, mimi niko mimi na wewe uso kwa uso. Kwa nini usiende straight? Unataka nini?
Nipatie mpira, nipatie mpira.
Sasa mpira umeenda kwenye maduka vifaa vya michezo pale, umepita mipira.
Unaona kichwa kikubwa kinaonekana kina akili, alafu akili zako zinakuwa kucapture mambo, yani zinachukua muda mrefu.
Kwa hiyo kichwa changu mimi cha kuvalia helmet. Acha dharau basi mzee.
Basi ne.
Kuwa tena wazi.
Haya, nisaidie condom.
Ah, sawa. Sasa mzee unazunguka kumbe unataka zangu.
Basi sasa, hey, hata hilo nalo tena linahitaji nini? Wewe mwenyewe kichwa kizito, jambo dogo tu unataka maka mtu akufafanulie.
Kuka toka muda wote. Nikajua pipi, najua mkate.
Mpira uwezi.
Hivi ni yaani kila muda anavyo.
Unaambiwa mpira uwezi.
Shalom, shalom.
Shalom bwana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Salama kabisa.
Sasa mkuu.
Habari za uzima.
Na wewe pia bwana.
Nyumbani huko mama na watoto.
Yuko anaendelea vizuri.
Mkuu yenye vipele vipele
Salama.
Ila Jumapili sijakuona.
Tulikuwa tunaenda wakati ile familia ya yule mzee wetu wa kanisa walipokuwa wameenda kutoa nani fungu la 10, nikawa nimeenda kwa ajili ya maombi.
Ya. Ya.
zinakaa tatu kwenye
Ngoja nazungumza na huyu ndugu yangu kidogo, tunazungumza tu.
Mtumie tu. Mimi haina neno tu. Kwa hiyo
ziko tatu kwenye pakti.
Kwa hiyo acha hiyo.
nategemea Jumamosi.
Kwa hiyo ile ilivyokuwa wakati wale ilivyoingia kwenye fellowship, sisi ndio tukasema kamati ile ya wakina mama wao waombee kuhusu taifa, kwa sababu kwenye taifa tulipoangalia ugonjwa ulipokuwa umekuja, ndio tukasema lazima kamati ikae iombee hilo swala.
Ya. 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 Ya, sawa sawa. Sawa.
Nikufungia au nikupe tu hivi?
Nataka
Mimi sasa hizi sihitaji tena yale mambo. Nani ulikuwa unataka nani msikilize huyu baba.
Sasa nishafungua pakti.
wewe ndo.
Nishafungua pakti.
Nini? Si umenisikiliza vibaya, sikuwa nataka hii kitu.
Eh?
Nilikuwa nataka kiwembe cha kukatia kucha.
Shalom.
Mzee.
Shalom. Vipi?
Nani? Kijana?
Naomba hela yangu.
Sio hii mimi.
Hizi ziko kwenye boksi mzee. Muda wote unanizungusha kumbe unataka hizo. Ziko kwenye boksi. Nimeshafungua hiyo, nauza.
Sio cha kwangu, ni kijana wewe umechanganya. Ni yule aliyeondoka mara ya kwanza.
Babu, mimi nichanganye vitu vyote, kwa nini simpe mkate?
Kwa sababu wakati tunazungumza habari za kina Timotheo ambao wao walikuja wakati wa Wagalatia.
Maliza huduma, maliza huduma kwanza.
Sio yangu, huyu kijana amechanganya mambo.
Naomba hela yangu.
Nani nakuja bwana, nani? Baba, mchungaji, nani?
Shalom.
Tutaonana bwana. Afu kijana nilikuwa nakuheshimu, sasa vitu vya kunipatia mbele za watu. Sasa niambie
Mzee, samani nipe hela basi kwa niaba.
Uko serious?
niambie nahitaji haya mambo.
Alikuwa serious kabisa.
Naomba basi hela yangu, mimi nauza, mimi nafanya biashara eti.
Sisi tumia haya mambo. Mpendo katika Bwana, tumiaje haya mambo?
Kwa nini sijamletea mayai? Kwa nini sijaleta mchele?
Lakini mlikuwa
Kwa Kwani sijaleta pipi? Kwani sijaleta clips?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Kwani sijaleta unga? Kwani sijampa fire extinguisher? Kwani sijampa juisi? Kwani sijampa mafuta ya kula? Kwani sijampa pampers? Kwani sijampa sigara? Kwani sijampa kiberiti?
ni kweli. Kwa mabadiliko yametokea baada ya mimi.
Tatizo liko wapi? Mimi sijui.
Basi nilimwona huyu kwa mbali nikasema nije kumsalimia, ni muumini wangu Shalom mwenzangu huyu.
Lakini unaonekana kama mtu wa vitu vikali, vitu vikali navyo.
Ah, hiyo jioni jioni hiyo.
Lakini unapiga vitu vikali.
Ah, jioni jioni.
Vitu vikali
Jioni.
unakunywa lakini.
Jioni.
Yaani Mtanzania kukubali kazi.
Na wewe nini, mtu mzima amekuweka dukani wanategemea mtu mwenye ndevu. Ya vipere. Mbele ya mtu yule ujuti na sadi naye.
Amkusamani lakini.
Samani ya nini unakaa unaye pepepe. Leta hiyo kitu yako. Jambo dogo tu ndio yani ilianza kusema uliniambia ni shilingi ngapi?
Hii shilingi 5,000.
Ah, sasa kijana,
Eh? Samani kijana.
Eh?
Shalom.
Shetani tu amenipitia baba.
Shalom.
Amen ya.
Mzee langu sasa.
Huyu ni Shalom mwenzangu.
Sawa.
Shalom wetu si ni Shalom.
Shalom, mlipie Shalom basi.
Ha, kweli kabisa.
Mtakuwa Shaloni sasa.
Unasema
Mtakuwa Sharon baada ya Shalom, sasa hivi ni Sharon. Naomba mlipie hiyo shilingi 5,000.
hivi ni kweli kabisa, huyu yuko serious.
Mimi sijui.
Anakaa sita ya mbele kabisa, benchi la mbele kabisa pale, viti vya mbele.
Na benchi la mbele kabisa ndio unaona warembo sasa kwa taarifa yako.
Sawa, Shalom sawa.
Naomba basi hiyo mzee.
Mimi tena hii. Mimi siruhusiwi hata kushika. Mimi siruhusiwi hata kushika.
Basi. Sasa mzee dukani ulifuata nini?
Eh?
Ulifuata nini hapa?
Si nikuja kufuata bidhaa.
Sasa mbona ununui?
Ndio nimesahau sasa, subiri nirudi tena.
Mbona unaonekana kama mtu wa vitu vikali?
Ah, jioni.